Lakini ngoja nikwambie, Yohana alifia gerezani kwa kukatwa kichwa na mfalme Herode. Alikuwa mtu wa Mungu? Hakuwa mtu wa Mungu huyo?
Kwa mtu wa Mungu.
Sikiliza nikwambie. Paulo ni mtume aliyefanya uinjilisti uenee sana katika Asia pamoja na Ulaya. Paulo amehubiri sana na hata ilifikia mahala vitambaa vyake na mavazi yake, wengine wanaenda kwenye kivuli chake, wengine wakishika tu leso zake na vitambaa wamepona. Lakini ngoja nikwambie, alikufa kwa kunyongwa kule Rumi. Kwa nini Mungu hakumnusuru? Mateso ndani ya nini? Ya dunia. Haleluya jamani.
Amina.
Hayo ndiyo tulionayo katika ulimwengu huu. Sikiliza nikwambie, Ayubu alikuwa ni mcha Mungu, lakini alipitia mateso magumu sana. Ayubu alipoteza kwanza mali zake, ng'ombe karibu sijui elfu ngapi wale, kondoo, mbuzi, ngamia, watoto wake wote wapatao wangapi walikuwa? 10 Wote wakafa kwa siku hii.
Moja.
Hebu niambie, ungekuwepo wewe hapo rafiki yangu, ungefanyaje? Ingekuwaje? Lakini Ayubu anapokuja kutafakari anasema haya yote Mungu alinipa na Mungu amefanyaje? Bado shetani akaenda kwa Mungu, Mungu yule Ayubu anakuabudu kwa sababu Lakini wewe si ulikuja ukasema anakuabudu kwa sababu ana mali, na nikwambia wewe ndio uharibu mali zake uone kama atanikana. Mbona hakunikana? Asema yule umemlinda uhai, umemzingira, kila nikitaka kumpiga magonjwa unamwepusha. Mungu akamwambia hebu nenda ukamguse, huyu atakuwa mwaminifu hata ukimgusa kwa magonjwa. Haya, shetani akaenda akampiga Ayubu, akapigwa ugonjwa, akakaa mpaka kwenye majivu, anajikuna, marafiki zake wamekuja wamekaa pale, hata kumfariji wameshindwa. Na mwisho wa siku akasema, mwana mke wake akamwambia, hivi na wewe kati ya wapumbavu na wewe naona mpumbavu kweli? Yaani eti Mungu unayemwabudu, mali zote zimepotea, sasa hivi unatunukia hapa tu, huna chochote. Si mtukane kama ni Mungu huyo ufe na kufa. Ayubu alimwangalia yule mama akamwambia, wewe naona unaongea kama wanawake wapumbavu. Tumepata mazuri miaka yote, hii miaka ya mabaya tumtukane huyo Mungu aliyetulinda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Ayubu aliteswa? Na Ayubu Biblia imeandika alikuwa ni mcha Mungu. Mungu alihitaji amdhihirishie shetani ya kwamba ni mwaminifu hata kwenye mateso ambayo anaweza kuletewa na shetani.
Amina.
Haleluya. Ndio. Unaweza ukasoma Ayubu 1 fungu la kwanza, Ayubu 1:12, Ayubu 2 fungu la 9 hadi la 10. Hebu tusome Ufunuo 2 fungu la 10. Ufunuo 2 fungu la 10.
Ufunuo 2 fungu la 10 anasema usiogope
Tunapoenda. Ndio. Usiogope rafiki.
mambo yatakayokupata.
Usiogope rafiki yangu uliyeko hapa na unayesikiliza nyumbani. Unapokuwa kwenye dunia hii kuna mambo yatakupata. Yapo mambo ambayo yameletwa na Ibilisi, mateso yanaweza kukupata. Biblia inasema usiogope. Haleluya.
Amina.
Usiogope. Ndio.
Tazama, huyo Ibilisi
Huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10.
atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima.
Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Anayetujaribu na kutuletea mateso ni nani?
Mungu.
Shetani.
Shetani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amin.
Lakini Mungu anasema usiogope atakayokupata. Shetani atakuweka kwenye gereza. Yawezekana leo unanisikiliza, shetani amekuweka kwenye gereza la uchumi, ulikuwa na mali zimeisha. Angalia ya kwamba shetani amekuweka kwenye gereza hilo. Bwana Yesu asifiwe.
Amin.
Ila Biblia inasema uwe mwaminifu mpaka kufanyaje?
Mpaka kufa.
Yawezekana umewekwa kwenye gereza la kifamilia, kila siku ndani ni migogoro, sema mpaka huyu hivi mwana hivi nilipewa mwanaume gani hapa duniani? Sasa utaniambia niwe mwaminifu na makofi nayo yapata. Bwana Yesu asifiwe. Endelea kuwa mwaminifu kwa Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwe mwaminifu, mateso yanakuja. Sio Mungu anayeleta mateso na maumivu haya, lakini shetani anatuletea ili tupate sababu ya kumkana nani? Mungu wa mbinguni. Soma Ezekieli 18:23.
Je, mimi ninafurahia kufa kwake mtu mwovu?
Kwani Mungu anafurahia kufa kwa mwovu?
Asema Bwana Mungu, si afadhali kwamba
Bwana anasema heri, Bwana anasema ni afadhali agairi na kuacha njia yake.
agaili na kuiacha njia yake.
Mungu anachotaka ni sisi tumrudie kwa kuacha dhambi zetu na kuacha njia zetu mbaya, lakini afurahi muovu akifa. Na ndio maana unashangaa watu wanasema hivi, mbona yale yenye dhambi yanaendelea kudumu sana na wale wazuri wazuri wanakufa? Mungu anasema ukitosha, kama umefanya mambo mazuri, pumzika kwa amani. Haleluya. Yule muovu Mungu anasema bado nakupenda. Mungu anakuletea ujumbe, bado nakupenda. Unafanya mabaya, Mungu bado anakuzunguka. Ndio maana unaweza ukaona wale waovu sana, Mungu anawapa rehema kubwa sana ili watubu. Wale wema, maana anasema ni usingizi, anaweza akasema naona mtu wangu nateseka, pumzika mpaka asubuhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni mwema kwetu. Mungu ni mwenye upendo. Kusoma Yohana ya kwanza 4 fungu la 8 hadi la 9, fungu la 8 hadi la 9, Yohana ya kwanza fungu la 8 hadi la 9 anasema Mungu ni upendo, maana kwa upendo wake alimtoa Yesu aje kuikomboa dunia. Tutaangalia kwenye somo la kesho. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pekee ambalo nahitaji nikupatie jioni ya leo ni hili hapa. Pamoja na uchungu, maumivu unayoyapitia, maumivu huenda ya kupoteza hata ajira, maumivu ya kupoteza watoto, maumivu ya kupoteza mke, maumivu ya misuguano, maumivu na uchungu ambao unaupitia, nahitaji nikwambie una mwisho wake. Soma Nahumu 1 fungu la 9. Nahumu 1 fungu la 9. Nahumu 1 fungu la 9.
Ngoja.
Nahumu 1 fungu la 9.
Nahumu 1 fungu la 9 anasema,
Ndio.
mnawaza nini juu ya Bwana?
Mnawaza nini juu ya Bwana?
Yeye atakomesha kabisa
Yeye atakomesha kabisa.
mateso, hatainuka mara ya pili.
Mateso hayatainuka mara ya pili baada ya ukombozi katika dunia hii, baada ya kutolewa kwenye shimo hili, mateso hayatainuka mara ya ngapi?
Tena.
Ipo nafasi ambayo Mungu ameiandaa. Ngoja nikwambie, tupo ndani ya shimo, tupo ndani ya dunia ambayo imezama. Tunajiona wakati mwingine mafanikio ya maisha, tunadhani dunia kama ni nzuri, lakini ngoja nikwambie, tuko ndani ya shimo, ulimwengu ambao kwasi unatuangalia, hawa jamaa hawa wanaumia, sijui lini watatoka. Lakini somo la kesho ni la faraja zaidi, usikose. Bwana atatutoa na mateso hayataibuka mara ya ngapi? Haya, soma fungu lingine, Ufunuo 20 fungu la 10.
Ufunuo 20 fungu la 10 anasema,
Ndio.
akanichukua katika roho mpaka mlima mkubwa tena mrefu, akanionyesha ule mji mtakatifu Yerusalemu ukishuka kutoka mbinguni kwa Mwenyezi Mungu.
Ndio. Hiyo ni 20 fungu la 10 unasoma Ufunuo 20 fungu la 10.
Ndiyo.
Ufunuo 20 fungu la 10.
Ndiyo. Ufunuo 20 fungu la 10.
Au nilikosea kunukuu?
Okay, anasema na yule
Hapo sawa, nizani Biblia. Haya,
ibilisi mwenye kuwadanganya
Ibilisi mwenye kuwadanganya akatupwa kwenye ziwa la nini jamani?
akatupwa katika ziwa la moto na kiberiti, alimo yule mnyama na yule nabii wa uongo, nao watateswa mchana na usiku hata milele na milele.
Na kiberiti, alimo yule mnyama na yule nabii wa uongo, nao wakateswa usiku na mchana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ukweli ni kwamba shetani pamoja na kwamba anatutesa, kidonge chake kinakuja. Haleluya. Ataangamizwa. Maana Mungu alishasema atatuponda visigino, ila yeye atapondwa nini? Lazima kichwa. Mpaka leo ndio maana watu wakimuona nyoka wanapiga. Mungu alisema piga kichwa. Si jamani, sio yule nyoka. Yule nyoka hata ukimpiga tu katikati anakufa. Haleluya jamani. Piga kichwa. Anayepondwa kichwa ni nani jamani? Shetani. Maangamizo ya nini? Ya milele yatakuwa yametokea. Haleluya. Sikiliza kisa hiki ninapofunga. Mtu mmoja alikuwa anaitwa Joseph Scriven, aliyekuwa mkazi wa nchi ya Ireland mnamo mwaka 1819. Yeye alizaliwa kwenye familia iliyofanikiwa vizuri kimaisha na alisoma akafanikiwa vizuri, na baada ya masomo yake maisha yake yalionekana kwenda vizuri zaidi, maana alikuwa ameandaliwa. Na muda ulifika akampata mpenzi wake mzuri, akamchumbia na maisha yakaenda vizuri, wakatangaza ndoa. Na wakati wakiendelea, ikiwa imebaki siku moja ya ndoa, Alikwenda, mke wake ameenda kujiandaa mahala fulani, wakati anakuja ili wakutane, akiwa anamsubiri ng'ambo ya mto, mahala pale kulikuwa kuna daraja ili avuke aje akutane na huyu Joseph Scriven, na ndipo lile daraja lilipokatika na yule mchumba wake akapoteza maisha. Joseph aliumia sana kumpoteza mpenzi wake ambaye kesho yake walikuwa wafunge ndoa. Baada ya miaka kadhaa kupita, huyu Joseph alihama akaenda Canada katika sehemu moja inaitwa Port of Hope. Akaenda akakaa huko, na baadaye akasahau yaliyokuwa yametokea, akampata mchumba mwingine mzuri, wakatangaza ndoa na wakaendelea wakajiandaa, na muda ulikuwa umekaribia sana wa kufunga ndoa. Mchumba wake akaugua ugonjwa wa baridi yabisi akafa. Wakati mchumba wake wa pili anapokufa, akapewa taarifa ya kwamba mama yake yuko hoi taabani, hajielewi. Na ndiyo maana Joseph akatunga wimbo ambao leo Wakristo wengi tunauimba, na huenda ninapohitimisha, kwa nini usisimame nami tunapoimba wimbo huu namba 130, Yesu kwetu ni rafiki, huambiwa haja pia.
Tena.
Yalimpata machungu, mateso yanatokea katika maisha, yanatokea katika maisha. Hebu tutaimba angalau beti mmoja, maana muda wangu umeenda. Hebu simama pamoja nami. Yesu kwetu ni rafiki, waambiwa haja pia, tukiomba kwa Babaye, maombi asikia, lakini twajikosesha, twajitweka vibaya, kama tulimwomba Mungu dua atasikia. Mpendwa, huenda unapita kwenye wakati mgumu katika maisha yako. Huenda kuna jambo gumu sana linapita kwenye maisha yako. Huenda hata umepewa taraka kwenye familia yako. Huenda ndani ya nyumba ugomvi umeongezeka sana. Huenda ndani ya uchumi wako mambo yameharibika sana. Huenda unaona kuna mateso ya magonjwa yamekuzingira mpaka unafikia mahali unasema, mbona familia yangu magonjwa yameniandama mwaka huu. Huenda kuna mahala unapita pagumu, ngoja nikwambie, ni shetani anatutesa. Lakini Bwana anatoa mwaliko wa pekee katika Mathayo 28, anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Mathayo 11:28, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Ni nani jioni ya leo anasema, pamoja na mateso haya ningetamani Mungu aendelee kubaki kuwa Mungu wangu, hata kama shetani atanitesa, hata kama nitapitia changamoto, niendelee kumwamini mfalme Mungu mkuu, maana naona na ameahidi kukomesha mateso haya. Kama ni ombi lako jioni ya leo, nyosha mkono pamoja nami tunapohitaji kuomba. Bwana akubariki sana. Bwana akubariki. Baba wa mbinguni, tazama sisi watoto wako. Tazama namna ambavyo tupo kwenye dunia iliyozama, tukiendelea kama wale wachimbaji wa madini waliozama kwa siku takribani 60 wakila bisukuti tu na ujiuji wa samaki, huku wakiendelea kuwa na matumaini. Tupo kwenye dunia iliyozama, yenye mateso, yenye giza na magonjwa, yenye hofu, yenye majanga, yenye mambo magumu kwenye maisha. Lakini Baba, wewe ni mwaminifu kwetu. Jioni ya leo ninaomba kwa neema yako, ikiwa itakupendeza, mtazame mama yule, mtazame baba yule, mtazame kaka yule, tazama mtoto yule ambaye ameinua mkono wake, tazama mateso anayoyapitia. Na muda huu na nyamaza, nikimwachia nafasi ndogo azungumze changamoto anayopitia ambayo anatamani umsaidie. Hebu zungumza sasa anaponyamaza, mwambie Mungu wako, maana anasikia. Zungumza naye, mwambie wewe mwenyewe, anajua ombi la moyoni na kulisikia.
Zungumza naye, mwambie shida yako ambayo unahitaji Bwana akutendee. Baba, umeona na kusikia ombi la mtoto wako huyo. Nikuombe kwa rehema zako, ikiwa inakupendeza, kumuokoa kwenye magumu na machungu ambayo anapitia na mateso ambayo anapitia katika ulimwengu huu. Naomba ukamrehemu sawa sawa na mapenzi yako. Kama ni mgonjwa, akamponye magonjwa yake. Kama ni matatizo ya kifamilia, mponye na kumsaidia, mpatie hekima ya namna ya kuishi. Kama kuna jambo linamsumbua, naomba Baba uingilie kati mambo yake. Jioni ya leo, kupitia mkutano huu na neno hili, hebu tuweke huru na ukatuongoze tuweze kuwa na amani na furaha katika mioyo yetu. Tunakulilia wewe, na wewe peke yako waweza kutuokoa na mateso haya. Lakini Baba, tunajua siku moja mateso yatakoma, nasi tutauona utukufu wako. Mbariki kila mmoja, maana tumeomba kwa jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen. Bwana akubariki na neema ya Bwana iweze kuwa pamoja nawe. Karibu kesho kwa ajili ya somo lingine zuri zaidi, zuri kabisa. Kadri siku moja inavyopita ndivyo masomo yanavyoendelea kuwa mazuri zaidi. Nikualike usikose, panga muda wako. Mungu anaona, usione unapoteza. Bwana atakujaza muda ambao unautumia kusikiliza neno lake. Bwana awabariki na amani ya Bwana iwe nanyi. Kwaya karibuni, wakati watu wanapotoka tusikilize vionjo vya nyimbo na ujumbe wa pekee kupitia nyimbo. Bwana atubariki sana.